Tuko hapa Julius Nyerere International Airport, uwanja wa ndege, na hapa natoa shukrani. Natoa shukrani zangu kwa kila mtu ambaye ametusaidia kufanikisha Speakers Conference 2019. Kuanzia speakers, the local speakers, the pioneers ambao wametusaidia sana, the likes of Eric Shigongo, Anthony Luvanda, James Mwang'amba, Dr. Chris Mauki, Harris Kapiga, Paul Mashauri, lakini kuna wengine ambao walikuwa kwenye panel ya wanawake, Hilda Kisoka, Juliana Mushi na Agnes Kahamba na wengine ambao ni upcoming speakers. Bila kusahau tulikuwa na watoto young speakers Salhia, Sharon Ringomo na Mbulo John, na wao wamefanya vizuri kwenye Speakers Conference, na tuliweka hawa watoto kwa sababu we want to groom young speakers. Public speaking inahitajika na kila mtu. Uneni, sanaa ya uneni inahitajika na kila mtu, awe mjasiriamali, awe manager, awe mtu wa kawaida, anahitaji public speaking skills. Kwa hiyo mwaka huu 2019 pale Ubungo Plaza tumefanikisha Speakers Conference, na sisi tunasema kwamba Speakers Conference slogan yake ni grooming extraordinary speakers. Sasa we are not talking about only platform speakers. Hatulengi tu wahamasishaji au wazungumzaji ambao wanafanya sanaa ya uneni kwa ajili ya kulipwa, lakini tunaangalia pia managers ambao wako kwenye organizations, wako kwenye makampuni. Wewe ni mjasiriamali, upate sanaa au ujuzi wa kuuza kitu chako kwa watu wengi zaidi. Pastors, leaders wote wanahitaji ujuzi wa kuongea mbele za watu, na ndio maana tuliandaa Speakers Conference. Wakati huu mimi natoa shukrani, shukrani kwa kila mtu ambaye ameshiriki, organizing committee, media yetu TL7 online shop, wao wametengenezea videos zote, lakini D3D wametupigia picha, Single Africa, MC Revan Studio and Company Limited, Macho kwa Jamii Organization, Uniform Solution na wengine wengi sana ambao siwezi nikawataja hapa, lakini tunajua mchango wao ambao umetufikisha hapa. Moderators wote, yani mimi napenda kusema asante sana, Mungu awabariki sana. Tukutane mwakani 2020, 2020 Speakers Conference, Grooming Extraordinary Speakers. See you there.